Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa, mzima, niko poa.
Mzima kabisa. Vizuri. Bwana, mengi sana yamejili katika duru la kimichezo, lakini kubwa ambalo tunaenda kulizungumzia ni mara baada ya Young Africans kumtangaza kocha msaidizi wa Romain Folz kutokea pale Malawi, kocha Patrick, akionekana na CV kubwa na wakituambia kwamba sasa hivi ni pira burudani upande wa Young Africans. Kwa mabadiliko ya benchi la ufundi, nini ambacho wewe umekiona kwenye jicho pana la kimichezo hasa kwa Young Africans?
Hamna mabadiliko yaliyofanyika, ila ni ongezeko la kimbinu zaidi lililofanyika. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza kocha Romain Folz alikuwa hana kocha msaidizi. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kutafutiwa kocha msaidizi. Na unatakiwa utambue kwamba kocha anapofanya kazi, hata kama anakuwa ana perform vizuri, anafanya vizuri, haimaanishi kwamba huwa ni akili yake yeye peke yake. Huwa ni akili ya cabinet yote inayomzunguka ambayo yeye ndo anakuwa mkuu wao. Kwa hiyo mimi nadhani kuongezewa Patrick maana yake ni kuna vitu ambavyo vinatakiwa viende sawa. Hakuna timu ambayo inakuwa na kocha mkuu ikakosa kocha msaidizi. Ni lazima kuna kocha mkuu na kuna kocha msaidizi. Kitu pekee sisi tunachokihitaji ni kuona timu inaendelea kufanya vizuri. No, haijalishi atakuwa anatoa maoni nani, ila tunachokihitaji au kiu nyingi ya mashabiki wengi huwa wanahitaji kuona timu ina perform vizuri na inapata ushindi. Kwa hiyo mimi nadhani ni upongeze uongozi wa Young Africans unaosimamiwa na Engineer Hersi kwa kutumia jicho la tatu kuona kocha Patrick anafaa kuwa kocha msaidizi wa Romain Folz, waje kuweza kubadilishana mawili matatu kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri kwenye ligi na hata kwenye michuano ya kimataifa.
Ukiangalia kwa kocha Patrick na Romain Folz, kwa namna ya CV ya kocha Patrick inaonekana ni CV kubwa akitoka kwenye senior team ya Malawi pale. Lakini kwa Romain Folz mengi hatujayaona akiyafanya hasa Afrika hapa. Wengine wanasema pengine huu ni mbadala wa Romain Folz, hapo baadaye tutakuja kujua.
Sasa hayo umesema wewe kwamba ni mbadala wa Romain Folz, lakini si tunajua ni kocha msaidizi wa Romain Folz. Kuwa na CV kubwa haimaanishi kwamba wewe utaweza ukawa bora kuliko kocha mkuu. Tanzania huwa tunaamini sana katika makaratasi kuliko uwezo wa mtu. Nikisema tunaamini katika makaratasi, ninachokimaanisha ni kwamba mimi naweza nikawa nina talent automatically niliyozaliwa nayo bila kuwa na makaratasi na watu wasiamini kile ambacho mimi nakifanya kwa sababu tu sina makaratasi. Lakini nikiwa sijui chochote, ili mradi tu nina makaratasi yamejaa ndani nikawapelekea, watanipokea kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kocha Romain Folz na Patrick kuwa na makaratasi mengi kuliko alivyo na Romain Folz haimaanishi kwamba anaweza akawa ni bora zaidi ya Romain Folz. Au Romain Folz kuwa kocha mkuu haimaanishi kwamba yeye anaweza akawa ni bora kuliko Patrick. Mimi nadhani ni vile ambavyo wataweza kushirikiana kuhakikisha timu ya Young Africans inafanya vizuri kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya nje. Carlo Ancelotti aliwahi kumuomba mwanae wa kumzaa David Ancelotti ili aweze kuwa msaidizi wake. Kwa hiyo ni vile ambavyo mwalimu anaweza kuapproach yeye mwenyewe kwamba mtu pekee ambaye anaweza kuwa msaidizi wangu tukaelewana ni mtu fulani. Na hata kama hajamuapproach yeye, uongozi unaweza ukamfikishia majina mwalimu mkuu na kumuuliza kati ya hawa unaona ni nani ambaye anaweza kustahili kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo mimi nadhani Patrick kuletwa kwenye timu ya Young Africans kuwa msaidizi, nadhani ni chaguo sahihi la uongozi, kwa sababu wanataka kuhakikisha kwenye ligi tunafanya vizuri na hata kwenye michuano ya kimataifa.
Young Africans ilikuwa na slogan nyingi hapo nyuma kama gusa achia twende kwao, lakini tunaona alivyotambulishwa Patrick kwenye kikosi cha Young Africans kuna slogan mpya pia imeainishwa pale kwamba pira burudani. Inawezekana hizi kelele zilizokuwa zinasikika hapo nyuma kuhusiana na Romain Folz kwamba tunapata ushindi lakini hatuchezi mpira mzuri, ndio sababu ya Patrick kuja na slogan ya pira burudani.
No, mimi nadhani kwamba kila mwalimu au kila mwalimu anayekuja, uongozi au msemaji au mtu anayehusika na mawasiliano kwenye hiyo klabu, yeye ndiye anayeamua tuingie na slogani ipi ili kuwachanganya wapinzani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Patrick kuja haimaanishi kwamba Timu ilikuwa haina mpira mzuri. Bado Patrick anapokuja watashirikiana na Romain Folz kuhakikisha kwamba wanaitengeneza timu na kuitengeneza chemistry ambayo watakuwa wanaingia nayo uwanjani ikiwa inafanya kazi ya kutafuta matokeo. Haimaanishi kwamba yeye amekuja ndo hawataweza kusoma wachezaji kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi mpaka kwenye uwanja wa kazi. Kwa hiyo bado hata Patrick alivyokuja ni lazima watashirikiana na Romain Folz kuhakikisha wanamsoma mchezaji mmoja baada ya mwingine kuanzia saikolojia mpaka performance ya kiwanjani kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo mimi nadhani bado wanayo kazi ya kufanya kuitafuta rhythm waliokuwa ameianzisha Romain Folz. Isingekuwa rahisi Romain Folz kuachwa ili hali alikuwa anaonesha asilimia kadhaa kumsoma mchezaji mmoja baada ya mwingine kuanzia saikolojia mpaka kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aletewe msaidizi wake ili yeye yule Romain Folz atamueleza msaidizi wake kwamba mchezaji huyu tabia yake ni 1 2 3. Tunatakiwa tusimamie katika msimamo fulani ili kuhakikisha wachezaji wanakuwa na nidhamu kwenye kiwanja cha mazoezi mpaka kwenye kiwanja cha kazi.
Kulikuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinahusu Young Africans hasa kwenye mabadiliko ya kocha kwamba Romain Folz huenda asiwepo, na vyanzo vingi vilikuwa vinatoa taarifa kwamba kocha wa Madagascar Roro huenda akajiunga na Young Africans, lakini imekuwa tofauti kwa kile ambacho kimetokea kwa hivi hivi sasa. Tuseme muundo wa Young Africans sio wa kusikiliza kelele za nje na taarifa za Young Africans ziko salama sana kutoka nje kama jinsi ambavyo vyombo vilivyokuwa vinazungumza.
Lakini uzuri mimi nilikuwa nimeshawahakikishia kwamba kocha Romain Folz yupo. Tatizo watu wengi huwa wanapenda kusikiliza maneno ya waandishi wa habari kuliko chanzo kinachotoka kwenye klabu fulani. Kama mtu uongozi haujawahi kusimama kukuthibitishia kuwa tunaachana na kocha, why uje na maneno ya kwamba kocha Romain Folz anaachwa? Why uje na maneno ya kwamba Roro ndiye anayekuja kukabidhiwa timu? Hizo huwa ni tetesi, zinabaki kuwa tetesi, hasa pale ambapo maneno maneno yanakuwa yamejitokeza. Hayo maneno ukiyatazama au ukiyachunguza, huwezi kukuta shabiki wa Yanga ambaye anaijua Young Africans vizuri ambaye ndo alikuwa anapiga kelele kwamba kocha fulani anakuja. Mimi nadhani ni upongeze uongozi wa Young Africans kufanya kazi kwa mihemko ya mashabiki au ya kelele za watu. Wanajua nini wanachokifanya. Tungekuwa tunajua kwamba tunaitafuta, tunatengeneza timu ya muda mfupi, kusingekuwa na sababu ya kuachana na Miguel Gamondi, kusingekuwa na sababu ya kuachana na Clatous Chota Chama, kusingekuwa na sababu ya kuachana na Khalid Aucho ama Kennedy Musonda kama lilikuwa ni project ya muda mfupi. Lakini kwa sababu tunajua tunatengeneza project ya muda mrefu, ndio maana tuliamua kufanya maamuzi magumu. Unaambiwa sometime unatakiwa uache kilicho bora ili upate kilicho bora zaidi. Khalid Aucho hamna asiyejua ubora wake. Clatous Chota Chama hamna asiyejua ubora wake. Lakini muda waliokuwa wameubakiza ni kwa kupewa mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Vitu ambavyo kwa Young Africans sasa hivi ni vitu ambavyo hatutaki kuviona, kwa sababu project tulionayo ni project ya muda mrefu. Ndio maana akaletwa Romain Folz kuhakikisha na vijana anaosajiliwa ni watu ambao wana uwezo wa kuchukua mkataba wa kuanzia miaka miwili, mitatu mpaka mitano kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani sometime tusiwe tunasikiliza kelele za watu. Hasa nyie waandishi wa habari, hamtakiwi kutembea na kelele za mashabiki mtaani. Najua nyie huwa mnatafuta story kwa ajili ya kupandisha kwenye peji zenu, lakini mnatakiwa muwe na uhakika na muwe na chanzo. So umesikia shabiki anasema kwamba anakuja kocha fulani na wewe unaruka na hilo neno. So unasikia mtu fulani amesema kwamba hatumtaki kocha, hakuna kiongozi aliyethibitisha, wewe unaruka na hilo neno. Mnatakiwa siku nyingine mnatakiwa muwe na uhakika na kile ambacho mnakuwa mnakiripoti kwa jamii.